Mwanangu wewe mwenyewe.
Hapa kazi.
Ufagio mmoja hadi hapa.
Kama
Wewe unakusanya, wewe unatembea na kitu unakusanya.
Jeno. Mkienda kumwaga. Toroli ile ndio inafaa.
Kuweka tunakusanya kwenye hivi kitu alafu
Sababu sehemu yenyewe kubwa.
Kitu ambacho hakiendani na mazingira. Kwa urahisi inaonekana
Mwelekeo. Itakuwa ni
Piga magoti.
Haya hapa, haya pale. Hapa. Leta toroli kama lina kazi, leta huku.
Wanakula mzigo.
Na yule hapa.
Sisi tunatokea ndani ya
Sasa unafanya. Ah, usijali.
Hapa vile vile tunapima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kupima afya ni muhimu, ukijua afya yako unaishi kwa matumaini. Uongo huo? Inapendeza na majibu yanatolewa ndani ya dakika 15 mpaka 20. Sawa? Naomba vitendanishi.
Naam. Haya.
Jamani.
Tuanze.
Kwa jina naitwa Leftnand Mohamed Said Boko. Leo ni tarehe mosi au tarehe 1 Septemba, ambao kwa kila mwaka huwa tunaadhimia kwamba hiyo ndio siku ya Jeshi la Wananchi la Tanzania, JWTZ. Kwa unaweza kuadhimisha kwa namna tofauti, lakini kikosi cha 832 kikosi cha jeshi kimeamua kuadhimisha kwa kuja kufanya usafi,
Ngoja ngoja. Ngoja, tuendelee.
lakini kikosi cha 832 kimeamua kuadhimisha siku hiyo kwa kuja kushirikiana na wananchi, kuja kushirikiana na hospitali au zahanati ya Mlandizi kwa ajili ya kufanya usafi maeneo ya zahanati. Hili ni jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Sio kwamba kuadhimisha mwe mnafanya tu mambo yale, ni sehemu ya wananchi na si tofauti na wananchi. Kwa hiyo kuna umuhimu au kuna maana sana ya jeshi la wananchi ya Tanzania kufanya mambo ambayo yanaihusisha jamii moja kwa moja. Kwa sababu hiyo, kwa niaba ya kamanda kikosi tumekuja hapa kuja kuadhimisha kwa kuja kushirikiana na wenzetu. Hawa ni wenzetu, sisi ni wananchi na wao ni wananchi wa nchi ya Tanzania.
Tafute basi mmoja aje.
Benedikto Gaspar Kivunja. Tumefika hapa zahanati ya Mlandizi kwa ajili ya kudumisha mahusiano kati ya jeshi na wananchi. Jeshi la Kujenga Taifa ni moja ya kamandi ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo leo tarehe 1 Septemba tumekuja hapa kushirikiana na wananchi na tumeangalia kwamba ni maeneo gani muhimu. Sehemu ya zahanati ni sehemu moja hapo muhimu ambayo inahitajika kufanyiwa usafi. Kwa hiyo tumejumuika na hapa wananchi na nawaomba wananchi kwamba wawaonapo hata wanajeshi wasiwe na uoga. Jeshi ni lao, ndio maana likaitwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Jukumu kubwa ni kuwalinda wananchi wa Tanzania, na askari hawa ni walima na wafanyakazi. Kwa hiyo shughuli hizi tunatimiza moja ya majukumu yetu.
Tena.
Mimi naitwa Eza Afya, kituo cha afya Mlandizi hapa. Tunashukuru kwa ujio wa wanajeshi kwa ajili ya kuja kufanya usafi hapo kituo cha afya. Tunawapongeza sana. Kwa hiyo tunaomba at least kuwe na ushirikiano hivi, kwa sababu kuna kipindi wakati wanafika kuna baadhi ya wananchi wamefika hapa wakauliza, vipi jamani, haya ndio maandamano yenyewe? Nilisema hapana, hawa ni wanajeshi wanaadhimisha siku yao ya jeshi la kuanzishwa, siku ya kuanzishwa kwa jeshi lao, wanaadhimisha kama kuzaliwa kwa jeshi la wananchi. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wowote, watupe tu ushirikiano, tunafanya usafi kwa ajili ya kuadhimisha siku hiyo. Kwa hiyo si maandamano, ni siku ya kufanya usafi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio huu, tunaomba tu ikitokea siku nyingine tunawakaribisha kwa ajili ya kusaidia kwa ajili ya kufanya usafi, kwa sababu siku kama ya leo wametusaidia sana, kwa sababu kuna shida ya wahudumu wa kufanya usafi. Kwa hiyo leo kwa hiyo zoezi limefanikiwa sana, tumeenda vizuri sana na hali ya usafi inaridhisha sana, mazingira yanapendeza sasa hivi.
Hata kama hujagundua hapo uelewe moja kwa moja kuna tatizo.